ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nilikuwa nimepewa kwamba maneno ni yafunge, lakini maneno yashafungwa. Hii salamu yangu iwe yatosha.
Wewe unafunga maneno yote. Hii imewekwa maalum kwa heshima yako.
Basi inshallah, nimeambiwa kwamba lazima niyafunge maneno. Ndugu zanguni, hapa tumekusanyika kwa lengo la kuwakumbuka mashehe zetu ambao kwamba walitoa muda wao, vitu vyao, kitu chao kikubwa ambacho ni umri, kuitumikia dini ya Uislamu. Ndicho mimi nilichokisoma katika tangu mzungumzaji wa mwanzo mpaka wa mwisho, kwamba tunapokuja hapa mabwana, tusije kutosheka tu kuambiwa kwamba walikuwa hivi walikuwa hivi. Na wewe natakiwa uweje. Ndio nilichokisoma, yani kwamba ukija hapa unakuta huyu bwana alitumikia, baada ya kutumikia sasa anatajwa, na baada si kutajwa tu, na kizazi chake pia kinakuwa kizuri. Na ndio ukisoma Qur'an utaona hivyo. Khidr alipokuwa na Nabii Musa alayhi salam katika ile jidari ukuta, akamwambia wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Tunawasoma tukimsoma Sheikh Kabeke aliishi katika rehma, yani kwamba ule ukuta uliokusudiwa hapa si ukuta wa dhahabu na fedha mabwana, la. Wengine wametafsiri wakasema kwamba ulikuwa ni ukuta ndani mwake kuna ilmu, ndio Mwenyezi Mungu alitoa ni rehma ile. Sasa hawa wazee wetu walitumikia hivyo, leo tunakaa tunawataja ni umri wa pili, kama alivyosema Ahmad Shauki Beki, Anasema warfa linafsika ba'da mautika fadhikru lilinsani umrun thani. Alisema hivyo, inyanyue nafsi yako utajo wake, manake kwamba taabika. Hapa tunapomsoma Sheikh Ibrahim Kabeke si kwamba alikuwa yeye amekaa tu, la, alisumbuka kweli kweli, kusumbuka na maneno ya watu, kusumbuka maisha, kusumbuka na watu kuwaelekeza, ni vitu vyote, ndo akatajwa leo umri wa pili. Tunaambiwa hapa na Sheikh Hassan, yeye alikuwa hana pesa, yeye pesa yake ilikuwa ni muujiza, inakaa chini ya muswala, na ukienda ukifungua hupati kitu. Alitoa umri wake akasumbuka akataabika. Ndio unamuona Sheikh naye Sheikh Hassan amekuja taabani. Si tulikuwa naye msibani kule, hata kuongea hawezi. Ananiambia bwana, mimi niko taabani, jana nimetiwa drip. Sasa umetiwa drip, si ukae upumzike? Ambia a, lazima niende kwa mashehe. Kaja usimwone hivi yuko taabani. Nini anataka? Ile ladha apate na ile baraka ya umri kwamba yeye kautumikia. Na yeye ukimwona hivi kawaona wakubwa, yeye kamuona Alimamu Rahil alikuwa kavunjika mbavu Sheikh. Sheikh Hassan anaenda kumsihi, anamwambia bwana, usiswali na wewe usipate taabu. Asema mi raha yangu nimsujudie Mola wangu. Alikuwa anataka, anamwambia Sheikh, swali kwa kukaa basi. Anasema mimi siwezi, mpaka paji langu limnyenyekee limdhalilikie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndo na yeye utamuona. Ingekuwa ni mimi na wewe tungetiwa drip Bugando, tunaagiza kuku tu, lakini yeye kaja kula huku ugali na dagaa shekhe, na ni mgonjwa. Hivyo umri tutumikie kwa sura hiyo, ndugu zanguni. Nimeambiwa ni lazima niseme, tuseme kwa hivyo. Sisi tuko vijana, tuna uwezo. Umri wako unautumikia katika nini? Mipango yako kwa mbele, uje uwe nani? Yaani wewe unavyoishi wewe unasoma, ukiambiwa fulani alikuwa hivi, alikubali shida. Wewe umri wako bado ni kijana, unautumikia katika nini? Ni kulala, kuamka, unacheka, unaona raha kwamba alhamdulillah afya nayo, ni kijana unasifiwa hivyo. La bwana, kijana ni wale waliomsema mashekhe, laisa alfata man yadai bisalifati innama alfata man yaqulu ha ana. Kijana wa kweli sio la anadai tu babu yangu alikuwa, babangu alikuwa. Sheikh Hassan hapa angetosheka kuwa na magari tu, si babangu alifanya? La, kijana mimi kama wao. Nabni kama kanat la awailu tabni wa naf'alu mithla ma fa'alu.
Tujenge kama wa mwanzo walivyojenga, tufanye mfano wa waliofanya. Tukiwa hivyo ndio tutaishi. Umri mzuri mabwana ni wenye tabu, wenye shida. Nimalize maneno yangu kumtaja Ibn Sina. Ana maneno yake ya falsafa mazuri sana. Yeye aliomba dua hivi ambayo sisi hatuombi. Hiyo dua hata mimi nikiomba hapa mtanishangaa. Yaani vijana wataondoka na jadili, ana wazimu yule. Dua ile kijana unaomba dua ile, aliomba hivi: Allahumma rzuqni umran aridan amiqan wala tarzuqni umran madida. Anaomba wewe Mwenyezi Mungu usiniruzuku umri wenye pesa wa kufanya mchongo kidogo 800,000 zimeingia. Usiniruzuku hivyo. Niruzuku umri wa kupata 5,000 kwa shida. Nani anaweza hayo? Hivi hii dua mimi nikiondoka hapa si mtasema ana kichaa yule? Mtasema akapimwe. Lakini watu waliomba hivyo. Ewe Mwenyezi Mungu niruzuku umri mpana wenye shimo. Unaelewa lugha za kifalsafa hivyo? Mpana wenye shimo shekhe. Wala tarzuqni umran madida, wala usiniruzuku mimi umri ambao kwamba umenyoka kama kamba nikafika mara moja nitakapo. Waliishi hivyo, ndo leo umri wa pili wanatajika miaka dahari miaka leo wanatajika. Kwa sababu gani? Umri wao haukuwa umri wa kulala na kuamka. Hapana. Ukitoshekana haya, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.